Tutaongelea kuhusu jinsi ya kupangilia malengo yako katika mahusiano.
Ndio?
Nini cha kufanya kabla hujaingia kwenye mahusiano unayoyataka wewe.
Okay.
Mm.
Lakini sio mahusiano kama mahusiano tu kwamba tubaki wapenzi alafu basi. Tutaangalia mahusiano ambayo dhumuni lake kuu ni kuingia kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Ah.
Nini unatakiwa kufanya kabla ya kuingia kwenye hayo mahusiano?
Ah.
Mm.
Ah.
Kuna wengine uhusiano tumepozi tu, yani hatuna malengo yoyote.
Ah.
Tupeane company siku ziende.
Eh.
Yani mimi sitaki kuolewa wala mimi sitaki kuoa.
Eh.
Tuwepo tu. Na hayo nayo ni malengo.
Ya afadhali.
Kila mtu kuna malengo ya aina tofauti tofauti. Kuna malengo ya kwamba tunataka kuingia kwenye ndoa, lakini kuna malengo njoo tukae tu tuone mambo yanakuwaje,
Eh.
Vitajisoti.
alafu kwa mbele tutaweza tukaingia ama tusiingie visipojisoti, ama tuwe tu pamoja wapenzi tu.
Mhm. Mm.
Mm.
Alafu tufurahie tu kuwepo pamoja, alafu basi.
Ah, kibongobongo hiyo ya kukaa pamoja hivi hivi ndo mmoja anakuwaga mwenda wazimu. Lazima uchizike kwa sababu mwenzio wewe mnasema njoo tukae, hamna plani ya ndoa. Matokeo yake inafika sehemu mwenzio sasa ana plani ya kwenda kuolewa na bwana mwingine.
Ndio hapo una
Wewe huku baba wa watu unaanza kuwa chizi. Yaani mimi uwekezaji wangu wote hela yangu wewe mbona basi anirudishie basi hata nguo nilizokuwa nanunua. Saa ngapi? Zishapauka.
Sasa na wewe umekaa hata siku moja hukumwambia mwenzangu, je, vipi tushaishi sana, tutaoana namna gani?
Eh.
Sasa yule kumbe mwenzako akawa anakuchuma, yeye roho yake anataka kuolewa, wewe hujatamka lile jambo, matokeo ya mtu mwingine aende.
Mm. Au pia katika au uhusiano wa kwamba tuwe tu mmoja akaanza kutengeneza hisia za kutaka kuolewa na yule mmoja na muhusika, afu muhusika hayupo tayari.
Eh, eh. Haya, niambie
hayupo tayari.
Hapo ndo inapokuja kimuhemuhe hapo.
atafanyaje? Eh,
Hayo ndio ambayo tutayajadili leo.
mwewe
Haya, tunaanzia wapi?
Katika mahusiano lazima ujue kwamba nini unakitaka na unakitaka kwa wakati gani.
Mm.
Mhm.
Nini unataka na unakitaka kwa wakati gani.
Wakati gani? Ndio.
Kwa sababu ukiwa katika maisha, ukiwa katika wakati ambao unataka kuingia kwenye mahusiano ya kwenda kwenye ndoa, ni lazima kwanza umuombe Mungu akusaidie kujua wewe ni nani kwanza.
Ujijue mwenyewe.
kubwa hilo.
Lazima ujitambue wewe mwenyewe
Ujitambua mwenyewe.
Eh,
kwanza, ujijue wewe ni nani.
ujifahamu.
Sio kwa jina kwamba mimi naitwa Dina au mimi naitwa Swebe.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Ujijue zaidi ya jina lako, wewe ni nani?
Mm.
Mm.
Unaishije maisha yako? Nini unapenda?
Mm.
Nini ukipendi? Nini unataka kwenye mahusiano? Nini hutaki kwa mpenzi wako?
Mm.
Ukishatambua kile ambacho wewe unakijua, jiulize, je, kweli nakuwa mwaminifu katika kuishi maisha hayo?
Mm. Mm.
Ya kama mimi nilivyo.
Ya kama mimi.
Mm.
Mm.
Ama ninaishi tu kwa sababu ya mpenzi wangu. Ninaishi kwa sababu ya watu wanataka niishi,
Mm.
Wanione.
wanione design fulani. Je, kweli mimi ni mwaminifu kwamba nikisema hapana ni hapana?
Mm. Mm.
Mm.
Je, mimi ni mwaminifu nikisema ndio ni ndio?
Mm. Hapo.
Je, mimi ni mwaminifu nikisema ya kwamba nataka maisha fulani nipate maisha haya?
Mm.
Ama ninaenda nafanya kazi kwa bidii afu nikifika sehemu nikiona mambo magumu naachilia.
Mm.
Nikiona mahusiano magumu naachilia katikati.
Mm.
Nimekuwa mtu wa kukimbia. Unajua kuna ile mtu wa kukimbia. Unajua kuna ile mnaweza mkagombana wenyewe kwa matatizo yenu mkaachana.
Mm.
Ndio.
Mahusiano haya na mahusiano haya na mahusiano, ukatalii mpaka ukampata yule mtu aliyekuwa sahihi.
Mm.
Mm.
Na wachache sana unajua wanaingia tu kwa mahusiano pa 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 anaolewa.
Mm.
Wengine tumetalii sana yani.
Lazima utalii kweli kweli.
Ah. Kumbe kwenye mahusiano kuna swala la utalii.
Unatalii ile mbaya. We.
Ah, basi watu wengi sasa hivi wako kwenye utalii.
We mwenyewe ukiwemo.
Eh?
Ndio, we hujatalii we.
We lakini.
Ah, mimi nilikuwa papa nimeoa.
Wewe kwa miaka yako hiyo
Umeona?
Eh.
umetalii sana, yani umeimaliza hadi Tanzania.
Sana.
Mama.
Ndio.
Umeona? Kwa
Mm.
Mhm.
kuna wengine wanaingia tu pa mahusiano, pendana, kupata mtu wa maana hapo hapo akaoa.
Mm.
Mwingine unaingia ukigusa hamna, ola.
Mm.
Unaanza pengine tena. Kwa katika vile unavyotalii, je, unajua unachokitafuta ni nini?
Mm.
Mm.
Sababu usikute unatoka tu sehemu moja kwenda nyingine.
Alafu unachokitafuta ukielewa.
Mm.
Hukielewi, hujui unachokitaka ni nini,
Ila wewe unapwaga.
Mm.
Ama unakijua lakini unaogopa kukiongea. Nataka mwanaume wa aina hii, nataka mwanamke wa aina hii.
Ndio. Ndio.
Unaogopa nitaonekana vipi vipi.
Ndio.
Kwa hiyo unaishia tu nikiona kama sipo hapa kwa Swebe, ngoja tu nimwache nijaribu mwanaume mwingine.
Mm. Eh, ndo pale anakuwa sasa msaliti.
Unazidi tu kuongeza idadi. Kwa mwanaume mwingine tena hujakiona, ngoja tu niache nijaribu mwanaume mwingine.
Eh.
Au kwa vile Swebe bado ananitaka kwa sababu ishakuwa naye zamani, ngoja tu nijaribu Swebe.
Mm.
Ngoja nirudi hapa.
Labda atakuwa amebadilika.
Nirudi huko huko.
Mwambie mimi ninachokitaka Swebe.
Mm. Nyoa panki. Swebe atanyoa panki lake, maisha yataenda.
Mimi ninachokitaka Swebe, ukivaa, vaa hivi.
Mm. Mm.
Ukiishi maisha ya kuwa mwanaume niongoze.
Mm.
Mm.
Sitaki mimi nikuongoze wewe.
Ndio.
Mm.
Nataka wewe uniongoze mimi.
Mm.
Au nataka unifanyie hiki, au nataka tufanye. Yaani mwambie unachokitaka.
Mm. Malaika hao wapo sasa hivi?
Wapo Swebe.
Mm?
Wapo watu. Lakini ubovu zaidi, watu wengi wanaingia kwenye ndoa bila kujitambua wao kwanza.
Ndio.
Tumeshaambiwa kwamba nenda kalee mume, kalee mke. Umenielewa?
Mm.
Kwa akili zetu zote tunaziweka nyingi kwenye kulea bila kujua sawa naenda kumlea Swebe na mleaje.
Mm.
Tunafundishwa na kina mama kwamba nenda fanya hivi, fanya hivi.
Ndio.
Ni kweli kabisa.
Uko kwenye kitchen party huko.
Lakini kuna lile lingine ambalo mama anakuwa hayupo.
La kwako binafsi sasa kwenye kujielewa wewe ni nani.
Mm.
Mama yako anakuwa hayupo au Bihindo anakuwa hayupo au sisi tunaofundisha mahusiano unakuwa haupo, uko peke yako na mume wako.
Mm.
Pale somo lazima wewe mwenyewe ulitatue lile. Sasa unalitatua vipi kama wewe mwenyewe hujajijua?
Ndio unabeba mabegi unarudi nyumbani. Wengi wanafanyaga hivyo.
Kweli kabisa.
Uhondo.
Tulikuwa tumefika.
Dina, baada ya sasa kujitambua wewe ni nani, ndio unaanza sasa kuomba umuombe Mungu sasa akusaidie wewe kumtambua mtu unayetaka kuingia naye kwenye ndoa.
Mashallah.
Ushajitambua sasa. Sasa umtambue yule.
Ushajifahamu.
Mm.
Usiingie tu kwenye ndoa kwa sababu watu wanaingia tu kwenye ndoa.
Ndio.
Mm?
Usiwe tu na mtu kwa sababu na wewe usionekane kwamba umekaa single sana. Dina, na wewe umekaa sana single.
Mm.
Mm-mm.
Tumekuchoka. Mwaka wa 7 huu.
Tumekuchoka bwana Dina.
Mm.
Mm.
Yaani unakaa hivyo.
Huonekaniki, utembei.
Ah.
Unajua watu wanadhani ndio hivyo tu kwamba ukitaka wewe tembea utaonekanika.
Mm.
Ingekuwa ni hivyo situngejaza banda.
Ah.
Unaona? Utembei Dina, kwani huonekaniki? Lakini kumbe wewe mwenyewe unajua unachokitaka ni nini kwa huyo mwanaume.
Ndio.
Unataka mwanaume gani? Kwamba wa aina gani?
Wa aina gani?
Mwanaume ambaye atakuthamini wewe na matakwa yako na upendo wako, au mwanaume mbinafsi tu?
Na
Manake wapo wanaume wa binafsi.
mradi mwanamme mwanamme tu.
Mm. Mm.
Mwanaume anayethamini maana ya ndoa ama mwanaume anayetaka njoo tu tukae tuishi basi.
Eh,
Mm.
Manake unajua bwana, mwanaume anayethamini ndoa ni mwanaume anaye kwanza anayejitambua na kujiheshimu yeye mwenyewe na kuheshimu jamii yake na anamheshimu Mungu pia.
Sana sana. Tupo wachache.
Sasa kama unakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hamheshimu Mungu,
Mm.
bure tu.
kutambua ile thamani ya ndoa ni bure. Ni bora ukae tu peke yako ujue moja.
Ah ah.
Mm.
Umeona? Sasa wewe unakaa na mtu ambaye hataki ndoa, hana dalili ya kuoa.
Mm.
Na hana anachokifahamu wala matamanio.
Unafikiri wengine walimshindwa, basi wewe utamuweza, utambadilisha aanze kuona kuna umuhimu wa kuwa na ndoa.
Utamweza. Unaona?
Kina Hollywood hao
Lakini kumbe huyu mwanaume yeye mwenyewe hajijui. Labda kwa sababu ametoka kwenye nyumba ambayo imevunjika tayari. Unajua kwenye hizi nyumba unamwona baba na mama wanaishi pamoja, lakini ndani nyumba zilishavunjika.
zinafuka moshi.
Mm.
Wanaona basi kama babangu na mamangu wanalala vyumba tofauti, na maana gani mimi nioe?
Mm.
Kama mimi nimeelewa na mama peke yake, na maana gani mimi nioe?
Mm. Kwa hiyo na huyo wakati anajiuliza maswali hayo bado hajajitambua pia.
Hajajitambua bado anachokitaka yeye, kama nataka kweli ndoa, kwamba ndoa yangu inaweza ikawa tofauti na wazazi wangu.
Ndiyo.
Mm.
Kwamba kwa sababu tu babangu na mamangu wao waliachana, mimi ndoa yangu sio lazima niachane. Nikitaka kuachana labda tumeshindana mimi na mwenzangu, lakini sio kwamba lazima na mimi niachike.
Mm.
Ukachukua historia ya nyumbani ukaileta kwenye maisha yako ukatembea
Ukachukua ukatembea naye.
Kwenye kichwa chako
nayo.
Sasa kwenye familia kama kuna pepo la namna hiyo linatembeaga, yani lenyewe mtafika mahali.
Kweli mapepo kama hayo yapo, lakini ndio maana nasema utakapojitambua pepo itaishia mwisho kwa
Mm.
yashinde
hao wazazi.
Mm.
Kwako wewe halitaenda wala kwa watoto wako.
Mm.
Lakini mpaka ujitambue Swebe kwamba kwetu watu wakioaga hawadumu kwenye ndoa.
Mm.
nini
Tatizo ni nini? Kwamba kwetu watu wakiolewa hawadumu kwenye ndoa.
Mm.
Basi lile tatizo ambalo umeshalijua wewe ndo la kulili nalo
nalo kulijaribu na wewe ulifahamu, ulijue
Ah.
ili wewe udumu.
Okay.
Umeelewa? Ili wewe udumu.
Ndio.
Sasa je, unataka mtu ambaye kuingia naye kwenye ndoa au kuwa naye kwenye mahusiano atakaye kuthamini wewe? Manake kuna wanaume na wanawake ni wabinafsi jamani. Dina, ushakutana na mahusiano ya
Mm.
sana.
mtu binafsi jamani, jamani.
Mm.
Mtu anajiwaza yeye tu muda wote.
Yapo mama, kabisa kabisa kabisa,
Hawazi kama anakaa na mtu au ana mpenzi, yani hawazi hicho kitu.
Ndio, ndio.
Maana mkisha kuwa wawili na maana ni mimi na wewe, sio mimi
Mm.
uniwazie
tu.
Sio mimi tu.
Kwa hiyo lazima tuwazane, kwa sababu maisha tunayoishi yametawaliwa na mahusiano, mapenzi.
eh, sana.
Mapenzi ndio yanatawala dunia, yanarun dunia, lakini wakati mwingine yanaweza yakakurani wewe kama hautaelewa namna mambo yanakwenda, kama usipojitambua.
Kila kitu. Mm.
Ndiyo.
Usifikiri kujitambua tu ni kuhusu mambo ya kazi, kumbe hata katika mapenzi lazima ujitambue.
Na ukijitambua hapo basi umefaulu katika engo zote, yani njia zote wewe umepita. Lakini usipojitambua hapo ina maana unaweza ukapambana, ukawekeza we, afu dakika ya mwisho kuna mtu mmoja anakuwa sasa, wewe subiri tu. Sasa tunajenga hii nyumba, utamkomeshaje?
Iko siku yako.
Utamwambia hii nyumba ya watoto. Dakika ya mwisho anamwambia baba, inuka na virago vyako nenda.
Nyumba ya watoto.
Nyumba ya watoto hii.
Ah,
Kwa watu wamepiga hesabu za mbali. Unalalamika eti mimi kweli, yani leo naambiwa nyumba yangu mwenyewe.
We vipi? Ndo nenda sasa baba. Inshallah Mungu akulipii na we kesho motoni. Utalipiwa na nani? We mwenyewe ukijitambua.
No uzembe wako.
Eti.
Mimi nilikuwa nawaambia mtu najitambua, siku moja akapiga simu, "Oh, kwani kujitambua ndio nini Bi Hindu?" Nikasema, "He, makamu wewe hujajitambua wala hujijui, basi haya kwa heri." Maana nitakuwa sina la kukwambia, hata nikikwambia hujui.
Utaelewa maana.
Eh.
Rosie, twende.
Sasa basi, ushamuona huyu mpenzi wako, ushagundua kwamba ni mtu anayetaka kuingia kwenye ndoa, anakuthamini, anakupenda, anapenda watu wa kwenu, yani yupo kakamilika yani.
Naam. Sawa.
Mm.
Lakini tambua kwamba hakuna mtu aliyokamilika 100%.
Hakuna.
Ndio.
Utakuta labda kwenye 90 hapo 80, lakini
Mm.
Mm.
ukimpata mtu ambaye kakamilika hata hizo 60, unashukuru Mungu,
Mm.
Kwa
Ya.
unabeba
kweli.
Eh, zitengeneze zile.
una yeye naye.
Mm.
Umeona? Lakini usiwe na mtu ambaye hajafika hata hizo 50 zako.
Ana 14.
Mm.
Ai, kazi.
Balaa.
Unasema tutajua huko huko.
Huko huko mbele sana mbaya zile zimepoza wengi.
Eh, mm.
Ah, potelea pote, kwani kitu gani bwana?
Eh.
Mimi nataka nitoe nuksi tu nivae gauni basi.
Ah.
Ah.
Mimi nataka nifanye, yani wengi sana, wengi mno, kesi hizo nazo nyingi sana usiku.
Wanakwambia nitoe gundu.
Mimi nataka tu nitoe gundu basi. Ah, ana vitu viwili tu hivi.
Na kweli.
Ah, huko kwa mbele tutajua bwana. Mimi nishachoka.
Mm.
Miaka 30 na hii niko nyumbani nishachoka mimi. Ngoja tu niende.
Mm. Yaani katika vitu vyako ulivyovipima unajua kwa mtu unataka vitu 80%, unaona kabisa ana 20.
Eh.
20 usiende. Yaani wewe enda naye akianza 50.
Mm.
Nenda naye.
Hata ukiongeza zitafikia 60 kile.
Kwa sababu vingi vitakuwa vizuri vizuri, vichache ndio kila mtu anavyo vile vibaya, lakini vingi atakuwa navyo vile vizuri ambavyo wewe vinakupa nguvu vya kufanyaje kuendelea.
Eh. Mm. Naam, lakini 14.
Sasa wewe unaenda mtu 14, 10. Dina, unatusumbua kila siku, haki za watu hatulali, ni simu
Ah, hapana.
Mm.
tu.
Mm.
Haiongezeki.
Jamani.
Na hiyo 14 hela ya kula ndo anaacha mezani.
Leo kafanya hivi.
Na hiyo hela ya kula hamna lolote.
Mengine hamna.
14 hapo hakuna.
Eh.
Utaongeza mara ngapi mpaka ufikie kunako 60 70?
Mpaka 60.
Eh.
Umeona?
Mm.
Kila siku ubaki kupiga simu, jamani, leo kanifanya hivi huyu bwana, leo kanifanya vile.
Maskini umelala.
Kesho hivi, yani hivi unajua kuna ndoa hazina amani jamani nyie.
Hazina.
Washauri ya mambo ya ndoa mnapata shida.
Wewe Dina, unaweza kuamka saa 7 za usiku, umelala hapo ndio umekupatia mume sasa titi. Da Rose, mimi nataka kufa. Nini? Bwana hajaja siku ya tatu leo.
Mm.
Mm.
Haya mambo.
Lazima utake kufa.
Sasa alikuwa mlevi huyu kabla hajakuoa. Ulikuwa hujui? Nilikuwa najua.
Sasa
Sasa
Mlipangaje mambo yenu?
mm.
Kwamba mimi mke wangu bwana nikishaondoka hapa Ijumaa tuonane Jumatatu.
Jumatatu
Si ulikubali?
hivi kweli yeye kawapika?
Sasa leo ndoa ina mwaka. Kwani unalia?
mm. Mmekutana baa, amepiga mali zake za kutosha.
Mmekutana ba.
Eh.
Kwa hiyo sasa ukishajua hayo yote ukakubaliana nayo, kafika kwenye hizo 50 zako. Sasa anza sasa kuiangalia hiyo ndoa unayoitaka wewe sasa.
Mm.
Iwaje?
Ndoa unayoitaka wewe sasa, ndoa iweje?
Mm.
Ya aina gani? Sababu gani zikuingiza kwenye hiyo ndoa?
Na huyo mtu
Mm.
Na huyo mtu unataka kuingia naye.
Ushamuona hivi?
Je, ni kwa sababu marafiki zako wanaoa na kuolewa?
Mm. Mhm.
Au kwa sababu umri umeenda? Au kwa sababu kwenu kuna karaa? Kuna watu wengine nyumbani kwao kuna makaraa wewe.
Eh, sana wapo.
Akimpata mtu akiona kwenye ndoa faster.
Anaona umalibidi umea.
atoke nyumbani.
Atoke tu nyumbani. Au ni kwa sababu gani? Au unataka tu utembee barabarani na zile pete kwamba uonekane na wewe umeoa, umeolewa.
Mm.
Eh.
Je, hiyo ndoa unataka kwenda kuingia nayo, je, ina uthamani gani kwako wewe hapo?
Mhm.
Silaha za ndoa unazo? Unajua ndoa pia ina silaha zake ili ndoa iweze kukamilika na kuendelea kudumu.
Naam.
Sione tu watu wana miaka 15, 20, 25, 10, hata waliofika miaka 8 nao sasa hivi tunawapa hongera.
Mm.
Una miaka mingapi? Ana 7, hongera sana.
Hongera sana.
Mm.
Mm.
Silaha zile za ndoa unazo?
Sasa kwa mfano kama mtu amekaa kwenye hiyo ndoa, yeye asilimia zake kazipata zote, lakini ule upendo sasa kwenye familia kule upande wa pili hakuna upendo kule, ndo kuna zogo kweli, lakini mtu wake amekamilisha vigezo vyote.
Ndio.
Wewe unafikiri hii ndoa itakuwepo hii?
Bado unajua familia yako ina changamoto fulani, huniambii mimi namba moja yako.
Mm.
Bado unajua kuna magumu fulani tunaweza tukapitia, huniambii mimi namba moja yako.
Mm.
Mm.
Tunaishi tu hivyo hivyo. Matokeo yake wale wanapokuja kuingilia kwenye ndoa, mimi naweza nishindwe kuvumilia kwa sababu hukuniandaa mapema, hukuniambia changamoto zenu na matatizo yenu na mateso yenu ili mimi niyaombee au nijiandae kupita
Mm. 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 Mm.
Kwamba ninaweza
kwenye
Kwenye
kuhimili,
kwamba na
hicho kichaka hicho.
Sasa pale mimi nakuangalia wewe kama mume wangu, tunaendaje?
Mm. Mhm.
Kwamba utakuwa pamoja na mimi, Tuende tuanze upya, tuache ndugu zako, hata kama kuwasaidia tunawasaidia wakiwa mbali na bado tuendelea kuwapenda wakiwa mbali.
Mm.
Ama utakubali na wewe kwenda kujumuika na ndugu zako ukaiacha ndoa yako ina milango.
Mm. Sasa kuna swala la laana hapo, wanakutelekeza tu wewe, kama hutaki kwenda na sisi, wewe endelea na maisha yako na sisi usitujue.
Sisi
Kuna hizo familia zipo.
kwetu Biblia inasema hivi, laana ambayo haijakusudiwa haikupati.
Mhm.
Na maanisha nini?
Mhm.
Kama kweli wewe umeingia kwenye hiyo ndoa kwa moyo mmoja, unampenda mke wako, hata kama kwenu wanaongea mabaya vipi kuhusu wewe na kukutakia mabaya, wewe ukiamua kusimama moja kwa moja na yule mke wako bila kuyumba, hata wakutakie mabaya vipi hayakupati.
Mm.
Uko kwenye nguzo ya Mwenyezi Mungu
Mm.
Kwa sababu hujawafanya lolote baya.
Hujawafanya lolote, wewe unashughulikia ndoa yako, unaishi kwa amani na furaha na mke wako.
Mm.
na kwa dini zote.
Kwa nini hakupati?
Mm. Hawakawi kusema kwamba mzimu wa nyumbani ulimkataa huyu mwanamke, wanaenda kwenye mzimu sasa na ile laana wanatiki kule kule.
Huo mzimu
Ndo.
Kitu kimoja labda watasema sio bure, kamchezea huyo, karogwa huyo, limbwata kashapewa, hana habari.
kamchezea wakukwambia ehe.
Hata mimi mamake mzazi anisikilize. Makubwa mama weye, mie dada juzi kanitoa dimba mimi nusu antie mibao, kumbe hakuna kitu chochote. Sasa madhali umesema kwenye nguzo ya Mwenyezi Mungu, na katika dini zote mbili tumekatazwa zinaa, isipokuwa tuoane.
Maelewano tu.
Basi ile dini iliyofanya ndoa ndio itosimama mbele yako, kinga yenu wewe na mkeo.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mie mama hata nifanye nini bure.
Mm. Basi haya, kama mna mizimu wa mama wa namna hiyo, mtakesha na mizimu yenu na mshindwe na mlegee.
Kabisa.
Hivyo ni vitisho tu vya kumtishia mtu.
Utamtishaje kwanza mkeo, mtoto wako mkubwa umchagulie wewe mke, au mwambie yule mke umpendi wewe, anakukera nini? Mwanangu nifulie, ukienda unakula, anakuja na kuheshimu. Kitu gani unachokitaka wewe zaidi ukijua?
Mm.
Kama sio husuda na hasada. Tuwache sie wazazi tuliozaa watoto wa kike na wa kiume.
Nitagusia na uchumi kidogo.
Yes.
Lete ndio kwenye raha,
Hapo sasa mama, walete, tunaumiaje?
kwenye raha.
Ni lazima wanawake kwa wanaume, lazima lazima lazima, kabla ya kuingia kwenye ndoa jiweke vizuri kiuchumi.
Eh. Eh.
Yaani wewe hii tabia ife kwamba mimi ni mtoto wa kike nitaenda kuolewa, mume wangu atanitunza, hiyo ife.
Sawa.
Mm. Mm.
Sasa hivi hamna kitu kama hicho.
Mm.
Mambo yamekuwa magumu kweli kweli.
Mambo yameshakuwa magumu, huyu mwanaume anahitaji msaada, kusaidiwa.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi kuna wanaume wengine kwanza kabla ya kuoa wanaangalia, huyu
Unafanya kazi?
Ni nani?
anafanya nini huyu?
Mm.
Dina anafanya nini?
Anashughulika na kitu gani?
Anaanza kuku evaluate pale.
Anakufanyia mahesabu makali.
Ehe.
Huyu nasikia anatembeza vijora huyu.
Ehe.
Kwanza ile mkitakana tu na unafanya kazi wapi?
Umeona?
Unajishughulisha na nini?
Kazi wewe si ndio ofisi yangu tena kazi hii.
Cha kwanza nataka kujua unaingiza nini ili chako unachoingiza na changu basi tuzidi kuendelea kwa haraka.
Eh.
Yes.
Lakini pia kuna wakati mwingine inaweza katokea mume wako labda hana. Sio kila siku mwanaume anapata,
Mm.
Mm.
Yeah.
siku nyingine hapati mwanaume.
Na
Wewe kama mwanamke unafanyaje?
Na kuna wakati mwanaume anagota maarifa yote hayaendi.
Eh.
Sasa wewe tena ukikutwa ndo basi tena kusubiria hela ya mboga tena huna hata ya wazo.
Na
Mimi waga naambiaga hivi mabibi harusi wangu, hata kukaa nyumbani kuwa mama wa nyumbani pia ni kazi.
Mm.
kubwa
Hela ya mboga si unaachiwa? Chekecha.
Mm.
eh? Mm.
Chekecha. Kuna upato wa kila aina tuseme, kuna wabuku wa 500,
Eh.
kila asubuhi.
kuna walaki, kuna wa mamilioni. Angalia ule ambao kutokana na ile hela yako unayoipata wewe.
Ndio, ndio.
Halafu save, nyingine tumie nyumbani, nyingine fanya mambo yako wewe mwenyewe.
Mm.
Umeelewa? Lakini muda wote kama mke lazima uwe imara, uwe una hela sehemu, uwe vizuri kwenye uchumi, uwe una watu katika jamii
Mm. Mm.
Mm.
ambao unajua kabisa leo mimi nimekwama, Dina, nitamtafuta Dina, bwana Dina, mimi nimekwama. Ila kuna ishi wangu hapa nimeweka sawa, ikitiki tu nitakurudishia hela, nipe wewe nyumbani tukale.
Mm. Mm.
Au la sivyo Dina, wewe sababu una wanawake, ngoja mimi nifanye hivi na hivi cha wanawake, niunganishie mimi nitakuja huko nitapiga show, nitapata hela nitaenda na familia yangu.
Mm.
Umeelewa? Yaani lazima mwanamke ataki kuinuka.
Mm.
Ni lazima mwanaume unapokuwa kwenye ndoa usikae tu hivi hivi ukabweteka.
Mm.
Lazima uwe kiongozi hata katika uchumi, muongoze mke wako hata kama upati kubwa kuliko mke wako, lakini muongoze kuona unatumia nguvu ya kuweka mambo sawa.
Ndio. Mm.
Umenielewa eh?
Sasa.
Mm.
Hapo. Lakini pia nikiwa namalizia kwenye jamii, ni lazima kama wanandoa wakae vizuri na jamii pia.
Mm.
Kwa sababu ndoa sio nyie tu wawili peke yenu. Kuna watu mnaishi nao majirani, kuna watu mnakutana nao mkienda kwenye shughuli.
Mm.
Lazima muishi nao vizuri. Kuna leo na kesho, kuna mabaya na wakati mwingine kuna mazuri yanatokea. Unahitaji kujumuika na watu.
Mm.
Sasa nani atakuja kama wewe unapita unafunga milango na vioo vya gari unapandisha juu?
Ni lazima uwe mtu wa watu kwenye jamii pia, ili itakapokupata lote liwe baya ama zuri, hawa watu waweze kufanyaje, kufanyika msaada kwako.
Sana sana.
Maana mpaka ndugu zako waje saa ngapi?
Mm.
Ndugu zako watakuwa huko mbali, mpaka waje saa ngapi? Hawa majirani na watu wako wa karibu ndio watakuwa wamekufikia wewe.
Ndio hiyo mtaani tena kuna kuwaga na vile mambo vya ujirani, vya nini, vya nini.
Mm.
Eh.
Awe jirani mwema sasa.
Mm.
Uwajue majirani zako, wafuatilie, ndio hivyo tena.
Mm. Mm.
Na hili nafikiri linawagusa zaidi wakina mama, kwa sababu hata miaka ya zamani namna wababa wanavyokutana ni tofauti na namna wanawake wanavyokutana.
Yeah.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanadumisha mfano ujirani ni wakina mama.
Mm.
Sana tena sana.
Wamama na watoto. Kwa sababu watoto wa nyumba hii atacheza na wa nyumba ile, automatically wewe na yule mama mtazungumza, mtafanya ehe.
Mm. Mtakaa vizuri.
Alafu siku hizi naona mambo yamezidi kuwa mazuri zaidi. Watu siku hizi mtaani wanafunguaga WhatsApp group. Ushaiona hiyo? Nyie kwenu sijui mnayo hiyo?
Lipo la mtaani kwetu.
Eh, la mtaani.
Inategemea na mtaa pia.
Sema tegemea na mtaani hiyo.
Maana huko tunapokaa sisi acha kabisa. Acha.
Kuna njia zenu ambazo mnakutanaga.
Ah, tunakutana tu.
Basi mitaa mingine mingi siku hizi wanafungua group la WhatsApp.
Mm.
Kwa baba nani yupo humo humo, mama nani yupo humo humo, kwa hiyo mambo yote ya mtaa mnayaongelea kwa pamoja huko
Eh.
Mm.
inakuwa imerahisishwa zaidi.
Fulani kapatwa na hili, jamani, mmesikia fulani kafiwa, mmesikia fulani ana harusi.
Mhm. Mhm.
Mm.
Kwa hiyo tukimalizia tukiweka hivi vyote kwa pamoja, wakati wa kupanga malengo yako wewe ya kuingia kwenye mahusiano, kwanza tumesema lazima kabisa ukishayajua ya kwako uyaombee na ya mwenzako uyaombee.
Mm.
Alafu kuna kitu waga kinaitwaga marufuku na laana.
Mm.
Marufuku na
Na laana.
Na laana
laana ni vitu viwili tofauti.
Mm.
sana.
Laana ni zile zinarithi kizazi hadi kizazi hadi kizazi, umeelewa eh?
Mm. Mm.
Kwa kama nyumbani kwenu kama ulivyo ndio kwa tulisema muda hapo, kuna mtu mwingine ukiingia kwenye ndoa sijui mtoto wa kwanza anakufa, hizo ni vifungo na laana zinazofuatilia familia.
Mm. Yeah.
Lakini kuna zile marufuku ambazo marufuku sasa mimi ninachozipendea hazipigwi tu na ndugu, hadi wanawake zako wa zamani sio marafiki tu wa kawaida wanaokujua.
Yeah. Yes.
Ah, sio basi umeniacha mimi eh? Tutaona kama utadumu kwenye hiyo ndoa. Hiyo ni marufuku.
Wapo, wapo.
Ndio.
Umeelewa eh?
Wapo, utanikumbuka?
Ehe, utanikumbuka mimi wewe.
Wale utanikumbuka wako wengi sana.
Ehe, hiyo ni marufuku hiyo ambayo usipoifuta na kuiombea inatafuna kweli ndoa yako.
Aha. Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Na kweli ulimuumiza yule mwanamke, sio kwamba kumuumiza.
Mm.
Ulimuumiza kweli.
Mhm.
Labda kutokana na nyinyi wawili hamkujua mambo ya kuweka sawa kipindi hicho.
Mm.
Haikuwa kusudi lako wewe, labda ulikuwa hujajitambua.
Ndio.
Sasa wakati unajitambua umeshampata mwanamke mwingine, maisha yanaendelea, lakini ile laana itakupata sababu ulimuumiza kweli yule, yale marufuku maneno yake.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo yale pia yakufuta.
Taona.
Kuna yale akina mama, unajifanya unadharau siku hizi tokea umeoa eh. Tutaona kama wewe mke wako atazaa. Mimi si nimekuzaa wewe.
Mm. Mm.
Marufuku. Unaweza kushangaa mtu anahangaika tu uzazi hautimii.
Mm.
Kwa hiyo lazima uombe
Lazima uombe ufute yale marufuku.
Mm.
Yanafutwa yale katika kuomba. Au kuna zile za ndugu siku hizi anajidai huyu, maana anawahi kurudi nyumbani kwake.
Mm.
Ndoa nao yeye tu. Sio nini, sio ingia tu.
Mm.
Unajua maneno maneno yale ambayo.
Kashi kwa nyota hana lolote.
Hizo ni marufuku ambazo zinatafuna pia ndoa nyingi. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa ndoa nyingi zinaharibika, hazina amani, zinavunjika kwa sababu ya maneno ya watu, yani vitu vidogo vidogo tu
maneno ya watu.
Eh.
ambavyo laiti mtu angekuwa anajitambua angeweza kuweka sawa.
Na katika hiyo marufuku kuna watu pia wanayazua. Wanaweza wakawa wanazua tu.
Sio kumbe.
Wenyewe wenyewe mko vizuri ndani. Ah, jana si waligombana? Yaani linatafuta neno huku nje lizagae, alafu mmoja kati yenu akilisikia, kwani kuna nini kinachoendelea?
Kuanza kuchimba.
Eh, alafu wewe unaanza kumtia ubaya, au huyu kaenda kayatoa nje. Alafu na yeye anaanza kusema, ah, huyu ndo jana mbona bado nusu wauane?
Lakini hata ile mliosema ya kuwa kustiriana
Mbona washaachana wale? Mbona kaachika yule?
mwanamke, nasema hata ile ya kustiriana,
Unasemaje Bindu?
Eh.
yaani mume leo utamkuta mumeo hana kitu, mwanamke ndo tofanya kazi au ndo tokwenda, inabidi lazima umsaidie kwa muda miezi 3 au 6 hivi, atakuwa Mwenyezi Mungu hajamjalia kupata kazi. Sasa wewe mwanamke una uwezo, utakosa kufanya hivyo? Lazima utafanya.
Utafanya.
Na umsitiri mwenzio.
Sasa wale wale marafiki kustiriana, wataanza kuleta maneno, ah, yule mwanamke tu ndo anomlisha rafiki yangu ana kitu sasa hivi, wewe usimwone anakuja mtu zake takata. Basi yule mke wake yule, ah, hivi anakula yule ananepa sasa, si ndio kwa Mpemba ule mwimbo wa kwa Mpemba ndio yeye unamuona ndio.
Alafu sasa unashindwa kuelewa. Kuna kitu kimoja hivi kwenye
Kumbe si hivyo, ndio hivyo ilivyo. Mie sina kazi, mume wangu umenioa, mie lazima unistiri wewe na wewe nikustiri wewe. Sasa kumbe kwa nini watu wamnatiaga maneno namna hiyo ya fitna? Na nyewe watafuteni wanawake wenye uwezo.
Na wenye akili, wenye busara.
Kuna watu wengi kwenye jamii hawajagundua kitu kimoja, Dina.
Mm.
Unajua wanapokuwa watu wawili, nyota hizi ni mbili tofauti.
Mm.
Kuna mmoja nyota yake itang'aa zaidi kuliko mwingine.
Sana.
Mm.
Lakini haimaanishi huyo ambaye haing'ai yeye hafanyi juhudi kwenye ndoa kama mwenzake.
Mm.
Ni nyota tu zimetofautiana.
Ni utofauti.
Kama wewe Dina, ukienda kuolewa na mkaka tu wa kawaida huko ambaye tumjui, watu watasemaje?
Mm.
Wewe ndio unamweka mjini.
Mimi ndo namlisha.
Eh.
Kwa sababu wewe tunakujua.
Kumbe yeye ndo ananilisha.
Kumbe yeye anakulisha, ana nguvu.
Mipango yote anafanya yeye.
Wewe unamalizia kwa nguvu ya jina lako ulokuwa nalo.
Mm. Kweli kabisa.
Kuna watu wengine huko kwenye ndoa huko mwanamke ana nguvu ya jina, lakini mwanaume ndo anachora mchoro mzima.
Mm.
Mm.
Bwana hapa ukipiga hili, ukipiga hili kwa wanawake waliokuwa nao unatoka.
Mm.
Yeye ndo kaanzisha ndani huko chumbani.
Sana sana.
Ndio.
Lakini kwa sababu wewe una jina Dina, sisi tunaona nje.
Fanya hivi.
Tunakamilisha tu, mume wake Dina hamna lolote bwana.
Sasa hiyo staili sasa hivi hiyo.
Na mwingine atakwenda, anamwona anapendeza, anakwenda sababu lazima nitamchukua yule.
Ehe.
Ngoja, kumbe hajui Dina ndo anompamba. Au anofanyaje? Sasa siku mbili au kakuletea kamgambie. Mwanaume
Hapa unajua somo la mapenzi huwa haliishi. Tutatafuta wakati mwingine tuendelee.
aliingiliwi bwana. Na inshallah Rozi.
Yeah.